Mtu asikudanganya, wanaume ni useless. Sisi wanawake hatuwezi survive bila wanaume. Na wacha niwaambie kitu moja. Wachana na kamati ya roho chafu yenye inakwambia jikalishe, utafuta wanaume wengi wa kulipa bills. Ha! Hii ni between five men, kamoja ni kagonjwa na utakanyangishwa waya within miezi 2. Kamati ya roho chafu, hakuna kitu mzuri kama kukuwa na mwanaume mwenye unaita ni wako, mwenye in case of emergency unaweza mpigia anytime. Wachana na hii kamati ile ya roho chafu ingine mwenye anakwambia ikifika saa 4 usinipigie, sitaki kuharibu kwangu. Wacheni niwaambie, watu wanapotezana. Hakuna kitu mzuri kama kukuwa na kama mwanaume unaweza pigia in case unataka ku make decision, unaka consult. Ha! Hey, mwanamke anasikianga akiwa secured. Wachana na kamati ya roho chafu yenye inakwambia unastahili kukaa independent woman, wanaume ni useless, wanaume ni umbwa. Wachana na kamati ya roho chafu. Tafuta wako, kuwa na mwanaume wako. Na ninajua tu second wife huwa tunanichukia. Wachani niwaambie ukweli, mimi si ati na wa judge. Siwezi judge mtu, kila mtu ako na maisha yake, lakini unaona hata kama ukiwa second wife ni mtu mwenye unaweza pigia kukiwa na emergency, as in unajulikana kila place. Hakuna mwanamke apendi kukuwa na mwanaume wake. Ni venye wengine wanajifanya tu na ni spirit ya usherati wako nayo. Na mtu mwenye anakwambia wanaume ni useless, utastukia ako na wanaume watano. Huyu ni mtu mwenye anaweza pata kaswende asiaccuse hata kamoja kwa sababu si ni watano. Lakini unaona ukiwa na mwanaume wako peke yako, si wako peke yako, as in ni wako, unajulikana tu huyo ndiye wako. In case of emergency hata anaweza pigiwa simu, at least unasikianga ukiwa secured. Mtu mwenye unajua hata ukijikuna roskoko ni yeye tu unapigia kwa sababu wewe hauumwi. Hakunanga kitu baya kama mwanamke kuumaumwa na wanaume tofauti. Wacheni niwaambie na mfanye research. The moment as a woman unalala na huyu, unalala na huyu, unasikianga ukiwa useless, ni kama umetumika. Kwa sababu once mumepiga mechi na mwanaume, wewe ni wewe, unasikianga ukiwa attached kwake, mwanaume hana hizo. So the moment umepiga mechi na wanaume wengi, the more unasikia ukiwa used. Kamati ya roho chafu, najua mtanichukia na this is the bitter truth. Wachana na mtu mwenye anakwambia ujikalishe, utafute wanaume wa kulipa bills, ukimwi utapewa within 2 months. Hata ukicheza mwezi ya kwanza, hakuna kitu mzuri kama mwanaume mwenye unajua this is my man. In case of emergency unaweza mpigia, si place yenye unaweza fika uangusha mayai ya wenyewe, fuliza haifanyi. Huwezi pigia mtu. Hakuna kitu mzuri kama mwanaume wako mwenye unajua hata kama amenioa nikiwa bibi wa pili, najulikana kwao, kila mtu anajua this is my man. Si ati na judge to second wife. Kila mtu ako na maisha yake, but hakuna kitu mzuri kama wanaume. Huwezi kaa bila mwanaume, na yule mtu mwenye anakwambia anaweza kaa bila mwanaume ni uongo. Ako na wanaume kama watano, watu wamekaa wakipotezana. Ati better ukae single ni usherati tu. Hata ukikaa ukiwa single unataka freedom ya kuwa na tu mwanaume more than tutano. Ni spirit of immorality. Wachani niwaambie, mimi hakuna mtu na judging, nawaambianga tu ukweli. Hata kama ulikuwa kwa marriage ikafeli, unajua mimi sijudging mtu mwenye ametoka kwake, maybe maisha yake ilikuwa kwa shida. Once umetoka na wewe, mimi nawapea advice kama mwanamke mwenye ana believe in marriage. Marriage is very sweet kwa sababu once uko na mwanaume mwenye unajua this is my man, unasikianga ukiwa secured. Once umetoka kwako, maybe something happened, ukaona maisha yako iko kwa shida, kuwa tu na mwanaume mmoja. Hakunanga advantage ya mwanamke kukuwa na multiple, multiple men. Unasikianga ukiwa used. Na sitakunanganya, once wanaume wanajua uko single, wanataka wakupepete wakiondokea. Na hakuna kitu mbaya kama kupiga mechi na mtu mwenye anajua mnapiga mechi ya kulipe mumalizane. Huyu atakupepeta, atakufanyia vitu zingine mpaka ukimaliza hapo unasikia ni kama umetumika na wanaume kama 50. Simfanye research. Watu wangapi saa hii walisema, "He, mi wacha nijikalishe, nataka kukua independent woman," wameumwa simu tu na simu one. Vitu zenye anajua mwanamke mwenye ana value hawezi mfanyia, simfanye research. Watu wamejaa kwa inbox, na waambia ukweli. Kubali kukuwa na mwanaume mwenye ni wako. Sitawadanganya, maisha najua ni ngumu, lakini as long as uko na multiple men, my dear friend, depression itakugonga. Kwa sababu saa zingine unastukia kuna decision unataka kumake na huwezi uliza mtu. Na mwanamke anatakanga hiyo justification. Unaona? Kuuliza mwanaume hivi na hivi, anakwambia wacha nini niwaambie, usidanganywe na kamati ya roho chafu. Wewe kama unaongozwa na usherati, unajua watu wengi ni usherati wako nayo. Mi tangu nikuwe single maisha yangu ni poa, ni usherati. Watu wanataka freedom ndio wafanye usherati. Na ninawaambia out of venye najua watu wamejaa kwa my inbox, wacha niwaambie, usikubali kamati ya roho chafu ikuharibu, ikupoteze, upate ukimwi, na ukikufa hawatakulelea watoto. Tafuta mwanaume wako mwenye unajua huyu hata tukirisk.
Tunaongea na ninajulikana na yeye anajulikana. Lakini hii mambo ya kusema he, mimi wacha nijikalishe, nataka freedom ya kwenda kulewa, hiyo ni usherati na utapewa ukiwa. My dear friend, hey, nikiwaambia ukweli mnakasirika. Eh? We unataka tu upige usherati venye unataka na kumotivate wanawake wenye wako kwa marriage ama wenye wako kwa relationship na advice za ufala. Wanaume ni umbwa. Mimi tangu nitoke kwangu hata niko na gari, usherati. My friend, usidanganywe na kamati ya roho chafu. Wanaume ni watu important sana kwa maisha ya mwanamke. Ile kitu inahitaji ni conversation. Unaona? Nikiwaambia ukweli najua mnakasirika.